Watakaa chini na wataongea na benchi la ufundi na uongozi wataongea na wachezaji, kwa sababu hapa sisi hatuna cha kupoteza. Kama kufungwa tayari tushafungwa nyumbani. Kwa hiyo unapoenda pale unasema bwana liwalo na liwe, kwamba bwana wewe jikute kama wewe tayari ushatolewa, kwamba umeenda tu kuhitimisha ratiba. Lakini kama ratiba ambayo unaenda kuhitimisha, pambana hadi jasho la mwisho. Kwani sisi tumeenda Cairo tukatoka sare?
Ukipita mtaani sasa hivi mashabiki wa Yanga wanakuambia kwamba nyinyi mwisho wenu ni robo finali, na mwaka huu gemu ya kwanza imeonyesha. Wewe utamjibu vipi shabiki huyo?
Nitamjibu ambavyo wanavyosema yeye, kwa sababu ni kweli tuna misimu minne robo finali. Wenzetu msimu wa mwaka jana wameanza hadi wamefika finali, na ndio maana nakuja pale pale nasema kwamba uongozi, hebu angalia muda wa marehemu Askofu. Nakumbuka juzi
Basi poa, sure, asante.
Lakini tunaona tumedominate mpira muda mrefu, tumeweza ku create chance nyingi. That is the football. Na naamini kabisa technical bench nimeliona ile ndio nafanyia kazi, na naamini kabisa mechi inayokuja lolote linawezekana.
Mwalimu ameanza bila ya natural.
Shida ni nini?
Hakuna shida, that is the football. Mbona unasema shida? Je, ukishinda hiyo shida inakuwa ni nini? Sasa
Kocha, tumeona mwalimu ameanza bila ya natural striker.
kwa hiyo tukacheza pungufu.
Hapana, hakuwa na namba 9 halisi. Hii moja ya mashabiki maoni yao naona kama
Mwenye philosophy ya timu ni mwalimu peke yake. Tuheshimu mwalimu na kazi yake. Nyinyi mnasema kama nyinyi mnavyoheshimu na kazi yenu ya kuzungumza, ya kuandika, kusema kitu gani, au sio? Mnaweza kuangalia kwa nini mmoja mtu hivi? Kwa sababu ni kazi yenu. Hiyo ni kazi ya mwalimu. Tuheshimu kazi ya mwalimu. Na siku zote hakuna mtu anapenda matokeo mazuri kama mwalimu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzungumza hii amefanya panga hivi panga. Tulicheza pungufu.
Hapana.
Tulicheza 11, tulicheza 9.
11.
11. That's the football.
Kiwango cha
Salama aleikum.
Kiwango cha wachezaji unakizungumziaje siku ya leo?
unakizungumzaje?
Kuhusu nini?
Kiwango chao.
Kibu Dennis, Kibu Dennis, unazungumza performance yake.
Kiwango cha wachezaji wamefanya vizuri, tumepoteza mchezo kwa pamoja na tukishinda tumeshinda kwa pamoja. Kwa hiyo ikitokea matokeo sio wakati kunyeshana vidole. Ndio mnavyotaka vinyoshe vidole. Hakuna kunyoshewa kidole. Timu imecheza vizuri, tumeperform vizuri, tumepoteza, tukajipange tuhakikishe kwamba mechi ijayo tunafanya vizuri.
Matumaini kwa upande wa mashabiki mna.
Mchezo ujao nchini Cairo, nchini Misri, neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo.
Tukubali kwamba hii mechi imeshakwisha, tujipangeni. Naamini kabisa walimu na technical bench wameona matokeo yaliyotokea. Tumepoteza mechi hii, si kwamba tumezidiwa. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya kosa moja tu, lakini naamini walimu watafanya kazi yao vizuri, na naamini kabisa na Egypt tunakwenda kushindana, tunakwenda kupambana na kupata matokeo. Asalamu alaykum.